Tumeweza kushinda goli 1-0 kwa sababu leo tumecheza na wavulana. Mimi na wanaume ujue, na wachezaji afu ni wanaume. Nashangaa kwa nini tumeshinda goli 1-0. Sisi tuna timu nzuri sana. Mimi naamini kabisa kwamba kwa mechi ya leo nilikuwa napiga 6. Hata kwenye utabiri nilikuwa naulizwa kwamba leo Yanga mnaweza mkashinda goli ngapi, nilikuwa nasema napiga 6. Lakini cha ajabu nimetokea nimeshinda goli 1-0. Kiukweli nimeumia. Sikutegemea kabisa kwamba timu ya kawaida kama hii inaweza nikatoka nayo kuipiga goli 1-0. Nasema kwa kosa tulilofanya kuwapiga Simba 1, tutajipanga mechi nyingine tutakayokutana nayo, nafikiri mwezi wa 10 tutaweza kumshona Simba, tutapiga 6 kwa sababu sisi hatuna masiara katika hilo. Yaani hatuna masiara. Timu tumeisajili na tuna watu. Hawa ni watu, yani hii ni timu. Timu ya wanaume. Umeona, sio wavulana. Wenzetu wamesajili wavulana, wanaambia tutawanyanyasa sana mwaka huu, tunachukua ndoo zote tulizojiandaa nazo.
Kwa mara ya kwanza Yanga mkishangilia mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira.
Ndio.
Hii inatokana na ubora wa kikosi chenu au Simba kuwa dhaifu?
Ni Simba tu imekuwa dhaifu na sisi tumekuwa bora sana. Yaani Simba amekuwa dhaifu, afu Yanga imekuwa ni bora sana. Kwa hiyo sisi hatujaona timu ya kuweza kushindana na sisi kiukweli kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu sisi ndo timu bora na tunaamini kabisa kwamba niliwahi kusema kwamba zile goli 5, 6, 7 zitakuwa nyingi sana msimu huu hapa kwa Mkapa. Tunajua kutumia uwanja wa Mkapa kuliko mtu yoyote yule.
Sawa, mmefungua pazia rasmi la ligi na Yanga mmevuta kabatini, mshaanza kuingiza kombe.
Ndio. Ndio.
Una nini la kuambia wanashabiki wenzako ambao bado hawana imani na kikosi?
Mimi naambia tu ambao sidhani kama kuna mwana Yanga ana imani. Sisi tuna imani kubwa, ila tunasema kwa wenzetu hawa makolokolo wajipange, kwa sababu sisi tuko vizuri na sasa hivi tuna dhamana ya kushusha vipigo. Kila tutakayekutana naye mbele tutashusha kipigo. Tena sio kipigo tu, kipigo cha mbwa koko. Hii leo ni mfano tu, nimesikitika sana, hatuwezi kuwafunga goli moja makolokolo. Timu yetu sisi haiwezi kumfunga makolokolo goli moja. Nimesikitika, nimeumia. Mimi kama Akilimali nimeumia sana. Ila najua pa kuwakamatia.
Unataka ushinde goli ngapi Akilimali?
Goli 6, mimi nilikuwa napiga 6. Yaani leo itakiwa nipige 6, mimi ndo ningelizika. Ila fresh. Kwa sababu tumetest mitambo yetu sasa. Kwa mara ya kwanza leo ndo tumefanya mazoezi. Haya ni mazoezi kuelekea ligi kuu. Sisi hatuhesabii kama mechi. Hii sio mechi. Haya ni mazoezi. Tutafanya vizuri zaidi. Bonge moja la mhamasishaji hakuna. Kwanza yeye ni maarufu kuliko hata Simba yenyewe. Makolokolo sio maarufu, hawezi kumzidi Manara. Timu nzima wamekodi ma media kibao, yani wameenda kwa kodi Clouds ili wajaze uwanja. Watu wamefuata show, sio mpira. Mpira hawana wale. Tutafunga sana, hatujalizika. Tutapiga nyingi, tutakutana naye mwezi wa 10.
Waambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Wana mashabiki wa Yanga tujiandae kumpiga 6 Simba mwezi wa 10 kwenye ligi kuu.
Waambie neno moja wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga anasema hivi, kwa tumeona mazoezi ya leo, mazoezi ni mazuri, nimeyapenda mazoezi ya leo. Sasa mechi tutacheza mwezi wa 10. Haya ni mazoezi, mechi tutacheza nao mwezi wa 10. Nakwambia ukweli, mimi nakuja kumpasua 6 hapa. Napiga 6, utakuja kuona.
Asante bwana Makala.